Pitch kwa maana kwamba ya wachezaji, lakini pia iwe benchi la ufundi kwa maana kwamba makocha, lakini pia na watu wengine pia masuala ya kimatibabu, kitabibu pia moja kati ya ambao watu wanaangaliwa kweli kweli kwa wakati huu, na pre-season pia ikiwa imeanza kwa baadhi za timu zikiwa tayari ishaanza kukutana na washaanza kufanya mazoezi. Simba jana wameenda nchini Uturuki, wakati huo Azam wao wakiwa kule nchini Tunisia. Yanga bado hatujajua wataenda wapi, Avic Town au watatoka nje ya Dar es Salaam. Na kumbuka kipindi hiki kinapewa nguvu kubwa kabisa Grace Products Limited. Hawa ni watengenezaji na wasambazaji wa bidhaa bora za asili kutoka hapa nchini Tanzania. Jipatie bidhaa hizi ambazo zimetengenezwa kwa asili ya 100%, na bidhaa hizi unajipatia popote pale ulipo nchini Tanzania. Fika hii leo kwenye duka lolote lile lililopo karibu yako, liwe duka la Mangi, duka la Muha, kwenye supermarkets, kwenye maduka ya dawa au maduka ya vipodozi, lakini pia hata kwa ndugu zetu wa machinga utajipatia bidhaa hizo za asili, bidhaa za Grace. Zote hizo ambazo unaziona katika runinga yako, basi ndio package ya kutosha kutoka kwao Grace. Kwa hiyo bidhaa yoyote utakayotaka kuitumia, hakika hautojutia kabisa, utaendelea kufurahia ngozi yako, lakini pia afya ya kinywa na meno. Kwa yule ambaye anaamka hivi sasa asubuhi, zoazoa ya meno ni habari ya mjini. Hakikisha kinywa chako, meno yako yanakuwa imara, hayapatwi na shida yoyote ile kwa kutumia zoa zoa ya meno iliyotengenezwa kiasili. Zoa zoa ya meno hii ipo kwa ajili ya watoto wadogo, lakini pia ipo kwa ajili ya watu wazima. Mtoto atumie ya mtoto, mtu mzima atumie ya mtu mzima. Kumbuka ya watoto wadogo haina fluoride ndani yake, na matumizi ya fluoride katika makuzi ya mtoto mdogo sio mazuri kwa sababu yana shida hapo baadaye. Sasa kwa ajili ya kuepukana na matatizo au shida hizo za baadaye, basi hakikisha mtoto anatumia dawa ya meno ya Zoa Zoa ambayo haina fluoride ndani yake. Pia jinsi ambavyo imetengenezwa na mfanya mtoto ambaye hana hamu ya kula akapata ile hamu ya kula. Bidhaa hiyo inapatikana popote pale ulipo nchini Tanzania. Tuwatembelee kwenye mitandao ya kijamii, wajulikana kwa jina la Grace Vipodozi, kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye YouTube, lakini pia kwenye TikTok wako huko pia kwa jina la Grace Vipodozi. Zoa Zoa Family is the way to go. Niko na Arafa ambaye nitakuwepo naye hapa kwa ajili ya kufikishia haya ambayo tumekuandalia hii leo ndani ya Top Morning Power.
Mhm.
Arafa Msuya, habari ya asubuhi?
Naam, habari ya asubuhi ni nzuri, kwema kabisa, tumeamka na kipupwe.
Kwema kabisa. Dar es Salaam sasa hivi kipupwe kama kawaida.
Lakini leo kimezidi kidogo.
Leo kimezidi.
Maanake ukiamka siku nyingine tofauti na ukiamka siku nyingine, at least kunakuwa na kipupwe, lakini kunakuwa kuna hali ya jua unaona kwa mbali, lakini leo mpaka sasa hivi saa 1 na dakika 40 na sijaona jua. Nachokiona tu ni kabaridi kale ka mbali, kama vile tuko Njombe Mafinga, kama tupo kule Njombe na Mafinga, lakini hatuwezi kufikia baridi ya
Kama kamvua kanataka kunyesha vile. Ai, kule Njombe kule balaa kule. Kule balaa kule, yani kama umewekwa kwenye friji au kama umewekwa kwenye freezer.
kwa kule kunywa chai ni kama unavyokunywa maji huku da.
Na unaweza ukashangaa unakunywa chai unaimaliza, afu ngozi zinatoka mdomoni kwa sababu umekunywa chai ya moto lakini ukuhisi kama ya moto.
Unajua natamanigi sana yani uoga ehe ehe,
Angalau mara moja ufike tu, yani uone baridi linalozungumziwa huko liko vipi.
kwa sababu baridi nililoliona mimi kwa sehemu niliyotoka la kawaida, nakunywa chai tu ndio nahisi kama ni ya moto, lakini siungui. Lakini hiyo ya wanaongelea watu wa Njombe na Mafinga wanasema baridi ambayo ukinywa chai ngozi ya mdomoni inaweza ikatoka, kwa sababu huhisi ule umoto wa ile chai kwa sababu ya ile baridi iliyokuwepo.
Na mikoa ambayo binafsi sijawahi kufika.
Mm,
Sijawahi kufika, nimefika Mbeya.
mm.
Baridi ya Mbeya nili experience lakini ilikuwa kali sana. Sijajua, inawezekana wakati huo nilifika bado kulikuwa hakuja nani, kwa sababu ni moja kati ya mikoa ambayo inapakana, kwa hiyo unakuta ina hali ya hewa ambayo inafanana fanana.
Ah, yani ile baridi yenyewe fanana fanana.
Arusha nimefika, nimekaa siku 4.
Ah,
Pia na kwenyewe kule sio sana pia.
ulifika muda gani? Mwezi wa 11? Mwezi wa 11.
Sikumbuki mwezi gani ule. Japokuwa wakati naenda nilitishwa kabisa, nikaambiwa bwana, maji ya asubuhi uoge ya baridi, lazima utapasha, lakini nilioga.
Lakini wewe ulioga. Inategemea labda ulienda mwezi wa 11 wa 10, baridi linakuwa limeisha. Sasa hivi ndo baridi konki lenyewe.
E bana, sawa. Ni wakati wa kukujuza yale ambayo yameandikwa katika magazeti hii leo.
Naam.
Dondoo magazetini.
Mhm.
Liko na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti ya Raia Mwema, gazeti la Habari Leo na gazeti la Uhuru. Hayo ndiyo magazeti ambayo tuko nayo hii leo ndani ya Top Morning Power, na tutakusomea jinsi ambavyo yameandika kurasa zao za mbele. Gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kubwa ameandika hujuma, upigaji vyabainika NHIF.
Mhm. Okay.
Hujuma na upigaji vyabainika NHIF ni miongoni mwa sababu tano za mfuko huo kuyumba.
Mhm. Okay.
Uhakiki wabaini wanachama hawa huwapa kadi ndugu jamaa wasiostahili kutibiwa na nyingine hugushiwa maelfu wadakwa. Mbinu mpya sasa kutumika.
Mhm.
Kadi unampa ndugu, kadi unampa rafiki kwa ajili ya kwenda kuitumia, shoga yako, shosti, unamgea kadi kwa ajili ya kwenda kupata huduma za NHIF.
Shoga ya yako huduma ya matibabu lakini kupitia kadi ya NHIF.
Sasa watu wamedakwa,
Kwa hiyo yani kama hivi sasa ile kwani pale inakuwaga na picha sasa inakuwaje?
hata sijui.
Ah, au unakuta mtu utotoni, kuna mtu mwingine ana kadi ile tokea utotoni ni ya muda mrefu. Sawa. Kama ni ya muda mrefu ina maana hata sura yake akiwa akielekea kadri wengine wanavyozidi kukua, sura zao zinabadilika tuseme. Kwa hiyo unakuta kama mtu alikuwa mweusi zamani, alikuwa mweupe zamani, akamtafuta mtu mwingine ambaye jamani tunafanana fanana kidogo eh.
Maisha yanabadilika. Kwamba umebadilika kwa sababu maisha yamebadilika.
Eh, maisha yamebadilika
Sasa unaambiwa watu 3589 ni idadi ya kadi za wanachama ambao zimebainika kuwa na taarifa zenye shaka.
wengi sana.
Kadi hizo ni tofauti na 1346 zilizokamatwa zikitumiwa na watu ambao si wanachama wala wanufaika wa mafaa wa mfuko wa NHIF. Ni habari hii imeandikwa kwa ukubwa kabisa na kwa undani ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi Tanzania. Hizi ni hujuma.
Okay.
Bei ya sukari ya paa, vilio sasa kila kona.
Mm?
Bwana. Bei ya kilo moja unaambiwa sasa hivi ni 4000. Mimi nakumbuka mara ya mwisho nimenunua ilikuwa zile kilo moja zile za package zile 3000.
Sasa hiyo 4,000. Mm. Mm. 3,000. Sasa imeingia hadi 1,800.
Imeenda naona sasa. Sasa hivi imeenda mpaka 4000.
Ilikuwa ni 3,000, kwa hiyo 1,000 nzima imepanda.
Ilikuwa 3000 imeenda mpaka 4000. Na hii habari imeandikwa katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania ukurasa wa 6, inatokea Dar es Salaam, na wameandika ongezeko la bei ya sukari limeanza kutikisa katika maeneo mbalimbali nchini, huku wadau wakikuna vichwa juu ya sababu ya hali hiyo.
Mm. Mhm. Okay.
Shilingi 4000 bei ya kilo moja ya sukari kwenye maduka ya rejareja Longido, Arusha hadi kufikia jana.
Hiyo ni bei ya rejareja hiyo.
Ya rejareja. Sijajua kwa Dar es Salaam kwa kipindi hiki cha karibu sijanunua sukari.
Sasa hapo kwa nanili hiyo, kwa tathmini hiyo 4,000 inaonekana upatikanaji wake inaonekana sasa ni mchache.
Inawezekana ukawa ni mchache.
Mm. Ndio maana bei inakuwa kubwa kwa sababu yeye mwenyewe anaipata labda kwa shida.
Naipata kwa shida.
Kwa hiyo inabidi apandishe bei ili aweze kufikia, yani ili akienda kununua tena anunue kwa bei ambayo anaweza akapata faida, akanunua na akapata faida. Ndio maana anakuwa anauza kwa hii bei. Kwa hiyo inaonekana labda mtaa huko wa Longido, hii ni wilaya ya Longido. Inawezekana labda sukari kule upatikanaji wake ni mdogo.
Bana sawa. Hiyo ni kutoka katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa 6.
Mhm. Okay.
Jarida la Siasa ukurasa wa 14 na 15 wameandika taifa linamhitaji Nyerere kuliko wakati wowote.
Mhm.
Lakini pia mzee Butiku atoa msimamo wake, serikali ya mjibu.
Mhm. Okay.
Tusiruhusu Afrika kuwa kichaka cha wala rushwa. Habari hii bwana iko ukurasa huu wa kwanza, lakini kwa kina inapatikana ukurasa wa 4 gazeti la ukurasa wa pili, kumradhi, ukurasa wa pili katika gazeti la Mwananchi Tanzania. Wasifu njia ya Rugambwa kuzaliwa padri hadi ukardinali.
Mhm.
Ukitaka kufahamu basi gazeti hili la Mwananchi Tanzania limeandika kuhusiana na taarifa hiyo.
Okay.
Tutazame gazeti la Raia Mwema.
Okay.
Muungwana ni kitendo.
Kwa ni kitendo.
Leo siku ya Alhamis, leo Jumatano Jumatano leo bwana linaandika hujuma bandarini.
Jumatano. Mm. Mm. Okay.
Hujuma bandarini, wamo wanasiasa wazito, wanaharakati, wafanyabiashara, lengo kumkwamisha Samia kisiasa na kiuchumi.
Mhm. Okay.
Nchi jirani zahusishwa ujasusi wa kiuchumi.
Mhm.
Dr. Inshala aitwa polisi kwa kauli zake, wengine wakionywa. Habari hii inaendelea ukurasa wa pili. Hujuma bandarini kwa maandishi makubwa meusi.
Bandarini. Mm?
Habari imeandikwa hiyo katika gazeti la Raia Mwema.
Okay.
Bwana Karume afyatuka.
Mhm.
Karume afyatuka.
Afya tu.
Taarifa ya kufutwa wanachama kutokana na kauli zake zile tata ambazo alikuwa akiongea, na mwisho wa siku yeye alisema anasimamia kwenye ukweli, yani ananyooka, hawezi akapinda pinda.
Ndio. Mhm.
Mwisho wa siku taarifa zikatoka kwamba bwana chama kimeamua kumfuta wanachama.
Kumfuta wanachama wake.
Ukifutwa wanachama ina maana sio mwanachama. Kuanzia hapo anza kutafuta mpango mwingine wa chama hicho.
Yaani hutotumia mgongo wa chama hicho.
Kwa mfano yeye alikuwa CCM, kwa hiyo hawezi akatumia mgongo wa chama cha CCM kufanya mambo mengine ya kisiasa, atafute chama kingine.
Ehe. Mm. Au akiongea ameongea binafsi. Hahusiki na chama chochote.
Yani akitoa maoni yake pale, hamwezi kusema kwamba kada wa chama cha CCM.
Sema hapana.
Sasa hivi anazungumza kama mwananchi au kama raia mwingine wa Tanzania.
Kama au mwanasiasa mkongwe.
Kwa sababu ukifutwa wanachama sio kwamba siasa umeacha.
Meacha yeye sasa nakuwepo nayo labda kwa siasa ya kujitegemea ile.
Bana, au mwanaharakati.
Au mwanaharakati.
Tunaweza kumvisha bana huyu mwanaharakati.
Sasa hivi ni mwanaharakati. Balozi Karume sasa hivi ni mwanaharakati au mwanasiasa wa kujitegemea.
Habari ukurasa wa 3, Raia Mwema ameandika NCCR mageuzi yang'ang'ania shingo ya Mbatia.
Hivi ushawahi kusikia mbwa ameng'ang'ania shingo ya kuku mpaka achomeke nayo ile?
Yani pale utapiga ameng'ang'ania mpaka nguvu zimuishie ndo anaweza akaachia.
Ehe. Mhm.
Kwa hiyo moja kati ya habari.
Au anaweza kaachia au akaachia tayari ameshachomoka nayo.
Kwa hiyo bana NCCR mageuzi wenyewe wamemng'ang'ania tu shingo Mbatia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Makala uboreshaji bandari ni sasa au tunasahau, lakini pia mchanga kuponza wana CCM.
Mhm. Mm.
Mchanga kuponza wana CCM. Habari hii imeandikwa ukurasa wa 5.
Okay.
Kanisa la pigwa stop. Kanisa gani hilo? Ukurasa wa 4.
Okay.
Habari gazeti ya Raia Mwema wameandika hivyo kwamba kanisa la pigwa stop.
Ndio.
Nataka kufahamu sababu ni nini? Basi kamata nakala ya gazeti ya Raia Mwema. Kina Mdee walitikisa Chadema.
Mhm.
Habari utaipata ukurasa wa 3.
Mm.
Kina Mdee walitikisa Chadema. Sawa, tutazame gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii.
Nipashe Mwanga wa Jamii, Dr. Nshala uso kwa uso na DCI ni kutokana na madai ya kutishiwa kuua. Habari hii itaendelea ukurasa wa pili kujua kwamba ni tishio gani hilo.
Wanatishiana. Ukiona wanaume wawili wanatunishiana misuli,
Misuli Anasema zitakazoumia ni nyasi.
zitakazoumia ni nyasi.
Mhm.
Habari nyingine, madudu yaibuka uhakiki kadi za matibabu NHIF.
Mm.
Habari pia utaipata ukurasa wa 2. Habari nyingine, utekelezaji agizo la rais waleta uheni bei ya mafuta.
Mhm.
Habari utaipata ukurasa wa 3. Rais Samia aonya Afrika si kichaka cha rushwa. Tujue kwamba jana alikuwa pale jijini Arusha katika maadhimisho siku ya kupingana na rushwa kwa barani Afrika.
Mm. Mm.
Sasa moja kauli aliyoisema, Afrika sio kichaka. Sasa kwamba umeone koko, tunajua kichaka ni sehemu ambayo wadudu wengi, vitu vingi vinajificha.
Mhm.
Sasa alichokisema yeye kwamba sio sehemu ambayo sasa mimi naona kama hii ndio ya kupenyezea haya mambo yenu ya rushwa.
Mm.
Bali yote ipata ukurasa wa 5, wanaume wadaiwa kurushwa kichura kupata unyumba. Bali utaipata ndani ukurasa wa 3. Habari ambayo kidogo sio habari njema kwa wanaume, mpaka urushwe kichura.
Mm. Kwamba ndo upate huyo nyumba. Mkoa gani huo jamaa?
Bali utaipata ukurasa wa 3. Kwa hiyo ukija pale zoezi kwanza,
Zoezi kwanza. Alafu baadaye apata zoezi lingine.
fuata zoezi lingine tuone kama uko physically alright.
Bana sawa.
Namaliza hivyo kwa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Eh,
Kamate gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
eh, mm,
Samia ataka mikakati kukabili rushwa Afrika.
mm, mm,
Habari utaipata ukurasa wa 2. Na pia kwenye gazeti Habari Leo kuna mahojiano maalum, Simba atoa changamoto katiba mpya. Habari utaipata ukurasa wa 4.
mm,
Kardinali mteule Rugambwa asimulia makubwa, alisema alilazwa akiwa na miezi 11.
mm,
Amshukuru Rais Samia na mpango. Habari utaipata ndani ukurasa wa 3. Habari nyingine, NHIF yasitisha mikataba vituo 48 na makampuni 88.
mm.
Habari utaipata ndani gazeti la Habari Leo ukurasa wa 3. Miradi umeme bwawa la Nyerere wafikia 90%. Habari utaipata ndani ukurasa wa 2.
Bado 10% tufike kwenye 100%.
Na bado 10% tu, 100%.
Mm,
Nilichokiona kwamba unajua sasa hivi bunge alipokuwa unakuta mawaziri, wabunge wengi wanaenda kwenye majimbo yao.
mm, mm,
Nilimuona January Makamba akiwa ametembelea lile bwawa, kwamba sasa tunakaribia kujaza lile bwawa na zaidi ya ambayo itatusaidia hata sisi, yaani itatutosheleza na kuuza pia umeme mwingine, tofauti na ilivyokuwa hapo awali kusema kwamba hili bwawa halitaweza kujaa kwa sababu ya ule ukame.
mm, mm, mm. Na kuuza umeme mwingine nje ya nchi. Mm, mm.
Kuna kipindi fulani tulipitia hali ya ukame.
Alafu ikawa ni shida kweli, ana kwamba umeme ukawa wa mgao.
Ni shida kweli kweli. Umeme ukawa ni wa mgao.
Kuna wakati wanapata huku, kuna wakati kuna watu walikuwepo mchana wanapata, kuna wengine wanakuta usiku kwa umeme.
Kupatwa kwa umeme.
Kuna watu unakuta wanapata usiku, mchana wanakosa, wanapata wenzao wengine ambao hawakupata.
Hawakupata mchana.
Mm.
Basi kwa faida hiyo ambayo 90% ni 10% tu, kuna watu ambao wataweza kunufaika, itakuwa ni 24/7.
90. Mm. Mm.
Yale mambo ya kusema kwamba ikifika miezi fulani ya kiangazi tutakuwa tunakuwa na mgao.
Hivi umeme ukiwa wa uhakika na ukizidi, bei itapungua pia ya zile unit,
Sasa hapo tutaanza kuongelea, inategemea sasa hapo.
au inategemea?
Inategemea sasa pale tutakapoanza kupata umeme.
Mm,
Tuone kama kweli tunaweza kupunguzia zile bei za unit, kwa sababu tuna uwezekano wa kupata 24/7.
mm, mm,
Na kana mtu mwingine 24/7, lakini yeye anawasha hisia, anawasha nini. Kwa hiyo unakuta matumizi yako pia yanakufanya unalipa umeme mkubwa.
mm, mm, mm,
Kwa hiyo tutakuja kuona. Habari nyingine, mizigo yaongezeka bandari ya Tanga.
mm.
Habari hii utaipata ndani ukurasa wa 3. Bila shaka nakumbuka wiki iliyopita, kama wiki moja iliyopita, Mheshimiwa Kassim Majaliwa alikuwa Tanga pale, na huyu mwalimu akasema hivi, tumieni watu wanaokaa huku mikoa ya kaskazini, Arusha, wapi Kilimanjaro, Manyara, watumie bandari ya Tanga Kuleta mizigo na kuchukua mafuta, kwa sababu ukichukua Dar bei inaongezeka, kwa sababu ile inaongezeka kutokana na usafirishaji, umbali.
Ah, watumie bandari ya Tanga. Mm, Zeka. Umbali.
Mtu anayetumia mafuta ya petrol station za Dar si tofauti na anayetumia Tanga, yaani kila kadri kilomita zinavyozidi
Watu wanazidisha pale cha juu, mtu anaweka cha juu pale.
tulioko kwa sababu usafiri wa kusafirisha mafuta yanauzwa Kigoma ni tofauti yanauzwa hapa, kwa sababu mtu yule anayeuza, mtu mwenye kampuni labda anayetoa hapa Dar es Salaam anapeleka Kigoma, wewe uchukulie ule umbali wa kutoka hapa mpaka Kigoma
Ni parefu.
ni parefu. Kwa hiyo unakuta kule kama bei ni 2700 na kitu, lazima ataweka 2750, 2800 ili afidie ile kosti yake ya pale. Basi hiyo ni neema kwa bandari ya Tanga kutokana na mizigo hiyo kuongezeka. Bado utaipata ndani ukurasa wa 3. Nape ataka internet ya kasi tija kwa Watanzania. Habari utaipata ndani ukurasa wa 7. Kuna internet ambayo ni mpela mpela.
Na sasa hivi tuko katika wengine washaanza pia Tanzania hapa 5G.
Mambo ya 5G. Yeah.
Kwa hiyo tunaondoka kwenye 4G tunaenda kwenye 5G sasa hivi.
Ile ukiweka bando lile la kwetu la ile lile kuweka lile ukiweka lile bando letu lile dakika 0 silimisha.
La bando la kuchuchumia.
Ile una ile kuna ile bando unawasha chap, inaingia message unazima pap.
Sijafahamu. Unazima.
Hivi hii 5G ukiwasha ile sasa inalimwa.
Sijafahamu bado sijafahamu maana mpaka hivi sasa bado sina 5G.
Si mimi mwenyewe sina 5G.
Sina 5G.
Kwa hiyo sijajua wenye experience ya 5G wakoje.
Japokuwa kuna line yangu moja hivi nilisajili hivi karibuni 5G ila bado sijaanza kuitumia.
Kwa hiyo nataka ibadilishe. Okay. Basi nahisi watu wenye kasi watatueleza kwamba sisi wale wenye 5G sisi tunaowasha pap na kuzima pap inakuwaje?
Inakuwaje? Inakuwaje? Sawa. Katika gazeti la Uhuru ukweli daima wameandika mikakati kabambe rushwa.
Okay.
Rais Dr. Samia aeleza namna serikali yake ilivyojipanga kuziba mianya katika taasisi mbalimbali nchini. Pia aanika mafanikio lukuki yaliyopatikana miaka kadhaa iliyopita ya kulinda na kupambana na rushwa. Habari hii utaipata ukurasa wa pili gazeti la Uhuru ukweli daima. 88% waridhishwa huduma za mahakama. Habari hii utaipata ukurasa wa 3. Wameandika kwa kifupi hapa, taasisi ya utafiti sera na uchumi inaitwa REPOA imesema 88% ya watumiaji wa huduma za mahakama nchini wanaridhika na huduma zinazotolewa mahakamani. Habari hiyo inaendelea ukurasa wa 3. Rais Putin mguu ndani nje BRICS. Habari hii pia utaipata ukurasa wa 7. Kambi yaipa kiburi Simba. Ni dondoo za michezo hizo tutazama baadaye katika gazeti la Mwana Sports. CCM Zanzibar yapuuza tambo za ACT Wazalendo. Kwamba tambeni, anasema kwamba tambeni anga zenu, lakini kwenye anga zetu wa mtambi. Hiki ndo ambacho unaweza kusema kinatokea hapa kwamba CCM Zanzibar yapuuza tambo za ACT Wazalendo.
Tambo za ACT Wazalendo.
Habari hii utaipata ukurasa wa 9. Serikali ya dhamiria kuinua maisha kaya masikini. Habari utaipata ukurasa wa 5. Lakini kibano kikali cha NHIF. Wale wanaotumia kadi za watu kinyemela, kibano watakiona kutoka kwa NHIF. Habari katika picha hapa ukurasa wa mbele, wameandika tuzo maalum. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akipokea tuzo maalum kutoka kwa makamu mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya kupambana na rushwa Afrika, anaitwa Joachim, wakati wa kilele cha maadhimisho ya siku ya mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Arusha AICC jijini Arusha jana. Habari katika picha hiyo utaipata ukurasa wa pili na inaonekana hapo vizuri kabisa ukurasa wa mbele gazeti hili la Uhuru. Tunahitimishia hapo Yaliyoandikwa katika magazeti hii leo, habari mbalimbali kutoka Tanzania lakini pia na nje ya Tanzania.
Mhm.
Kwenye magazeti tumebakiza kimoja tu, ambapo ni habari za michezo na burudani ambazo tutazitazama baadaye katika gazeti la Mwana Sports.
Mhm. Ndio.
Kinachofuata baada ya mapumziko mafupi kutoka kwa wadhamini ni yaliyojiri, na taarifa ziko nyingi sana.
Mm. Yes. Mno.
Moja kati ya taarifa ambazo jana zilikuwa zinaendelea katika mitandao ya kijamii na zilishtua watu, lakini wakati mwingine pia zilikuwa zinashangaza,
Mhm. Kwa nini zishangaze?
ni kutoka kule Zanzibar.
Marashi ya karafuu.
Marashi ya karafuu. Ujue Zanzibar mimi nishawahi kwenda siku moja tu, lakini sijakaa kwa muda mrefu na sikutembea sana.
Mhm.
Lakini kwa jinsi ambavyo nimeona kupitia kwa aidha mitandao ya kijamii, lakini pia yale ambayo yanaendelea kutaarifiwa kwa vyombo mbalimbali vya habari, ni sehemu moja ambayo ina watu wako katika maadili sana.
Mazingira ulivyoyaona. Mhm. Mm. Eh, maadili hasa ya upande wa Waislamu.
Umenielewa eh? Yaani wanajua upande wa Islam na wanajua kucheza na nyakati za wakati huo waliopo.
Mhm.
Kwa mfano, ukienda Zanzibar
Mm. Mm.
wakati wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan,
Mm.
yani huwezi ukakuta hata yule Mkristo ambaye hajafunga na kula hovyo mbele ya wenzake.
Na anaheshimu taratibu.
Naye anaheshimu taratibu kwamba bwana, sipaswi kula mbele ya wenzangu ambao wako katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini pia hata biashara nyingi unakuta zimefungwa
Yes, unakuta zinaanza kuchangamka jioni dikaribia wehe.
jioni muda ule ambapo watu wanafungulia pale. Lakini pia kuna wengine wameenda mbali kabisa, unaweza kukuta hata kwa kipindi hiko, yani shughuli hizi ameacha kuzifanya mpaka anasubiri mwezi mtukufu, wakishafungulia pale ndo utakuta shughuli zinaendelea kama kawaida.
Ameacha fanya. Na sehemu nyingine unakuta hata pia wale wanaofanya kazi maofisini wanawahi kurudi nyumbani, labda wanarudi nyumbani saa 10, yaani pale ndio shughuli zinaisha, au saa 9:30 shughuli zote pale zinaisha pale.
Ndiyo. Ya.
Hata yani, na tunajua kwamba taasisi nyingi za serikali unajua muda mwingi labda mwisho saa 9:30 ehe.
Saa 9:30.
Labda unakuta nyingine saa taasisi za binafsi mtu kampangia saa 9:30, yeye muda wake atakaoamua, lakini kutokana na ile favor na kuangalia watu wengi ulioajiri labda ni watu wa upande wa Uislamu, kwa hiyo unakuwa unawapa favor. Ikifika saa 9:30, ikifika saa 10, jitahidi umemaliza kazi zako za siku, upate muda wa kwenda nyumbani kwako ukaandae, labda unaenda kuandaa, unafanya nini, unapata muda mwingine wa kufanya shughuli zako nyingine za nyumbani. Ukiachana na hivyo tu kwamba hata mwezi wa mtukufu na nini na nini, kuna maadili mengine ambayo yapo ambao wao wanayasimamia kama inavyohitajika kwenye dini tuseme, kama hiyo habari ulioiona jana.
Kama ya jana ile kwamba hivi sasa kwa yule mwanaume ambaye anataka kusuka kusuka ile mitindo ya kiwanawake kabisa, kidadadada, sijajua kuhusiana,
Ehe. Mm, mm. Ya wanawake, ya kidadadada, kimama, wageni.
hawajazungumza, sijajua hivi mtindo. Kwa mfano marasta na utamaduni wa kuwa na rasta, wale wanahitaji kibali pia.
Mm. Sisi tunachojua, mimi nachojua kusuka ni kwa mwanamke
Kwa hiyo
pia ndio ni kusuka,
kazokota rasta
ni kufuga nywele, ni kusuka nywele kule.
Hili pia inabidi lipate ufafanuzi, kwa sababu tunajua marasi huwa ni tamaduni yao.
Mm. Ndio ni tamaduni yao, laki
Yaani marasi kote duniani, yani wale wenye imani hiyo ya kirasi, ni utamaduni wao kuwa na rasta.
mm.
Yaani huwezi ukamkuta mtu eti anajiita ras, alafu watu watakushangaa sana huna rasta.
Kuosha nywele ukiwa na kipara.
Yani una nywele tu za kawaida au una kipara kabisa afu unaitwa bwana huyu rasta.
Mm.
Watu wamezoea tunakuta una nywele tena OG ambazo zimesokotwa kabisa.
Unakuta zimefungamana kama nini sijui.
Sasa tutakuja kulitazama hiyo kunako yaliyojiri kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hili katazo ambalo limetolewa, na ni kuhusiana na wale wanaume ambao wana tabia za kusuka mitindo mbalimbali ya nywele zao, basi wametakiwa kama unataka kufanya hivyo upate kibali husika, na kibali hicho kitakuwa kinatolewa kwa shilingi milioni 1.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Sijajua kwa muda gani, tutakuja kutazama hapa. Na yani unakuwa kodi ya kichwa ile tunaita au kodi ya msuko.
Itakuwa kodi ya msuko.
Kibali kwa ajili ya msuko au kwa ajili ya kusuka.
Kwamba hivi ukitaka kibali lazima ueleze, unataka ueleze pale na sababu eh?
Nadhani.
Au tu mimi nataka tu kibali basi.
Mimi nafikiri sababu muhimu si ndio kama hivyo, nataka kibali kwa sababu nataka kusuka. Sababu nataka kusuka. Mimi ni mwanaume nataka kusuka.
Kwa nini una
Aise, lakini pia niliona pia piga marufuku kuhusiana na kucheza kwa kulewesha nguo.
Mambo yale ya miziki miziki.
Watoto wanasema kanga moja ndembe ndembe.
Ah?
Mtaani. Unakuta nishawahi kuona wadada uswahilini, kuna video fulani kupo naziona zinatambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini sio mitandao ya kijamii tu, kuna hivi vigoma, vigodoro, wadada wa mjini wanacheza, unakuta wamevaa dera, alafu ndani anaweza akawa yuko mtupu pia, hajavaa chochote kile, au akawa amevaa kanga, alafu kuna wadada wengine wanakuja wanamwagia maji kwa wakati huo.
Kwa hiyo pia nayo stop. Mm. Vigoma vigodoro. Mm. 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 Juu
Na ile video bahati mbaya sana ilikuwepo ni nje, yani ambapo unakuta hata watoto wadogo wapo wanaangalia.
wapo.
Basi dada yuko pale, dada yuko pale ananengua, alafu bahati nzuri mkute dada mwenyewe mashallah.
Tena wengine wanafuatilia kabisa.
Kwa hiyo kila kitu ni kama unakiona vile kiko nje. Sasa hilo tutakuja kulifahamu. Kumbuka pia Zanzibar huko ndipo ambapo lilitokea lile agizo kwamba hakuna na marufuku kabisa kuweka midoli ambayo imevaa nguo za ndani nje ya duka lako.
Mhm. Nje ya duka lako, stop udhalilishaji.
Jana nimekutana nayo mahali Dar es Salaam.
Wapi? Ah, hiyo kwa da ni kitu cha kawaida.
Dar es Salaam nimekutana nayo, na nimekutana nayo imevaa nguo za ndani, afu ile nguo ya ndani yenyewe jinsi ilivyo designiwa, yani kwa mbele iko vizuri imezibwa, lakini nyuma kuna wavuavu.
Mm.
Alafu zile wavuavu
Sasa si ni designing tu.
kwa njia gani uweke wavuavu?
Kwa nini nanyi watu wavulana wanavaa suruali zote chanika chanika? Si ni design.
Sasa kwa mfano ile unavaa nje unatembea, au ukiwa na mumeo ndani.
Ah, ile utembei. Ukiwa ndani. Kwanza ile sikiliza.
Au sio wavuavu kama neti, ni wavuavu kubwa zi.
Mm. Kwamba zinaachia unaachia hewa.
Yani kama ulisha kuangalia wavu wa nyavu ya goli jinsi ilivyo.
Mm. Ah, zile kubwa kubwa najua.
Sasa iko hivyo kubwa kubwa.
Design kwanza navaa kitu navaa ndani. Ni kitu navaa ndani kwanza. Kwa hiyo lazima mpaka uje unichunguze nimevaa iko kitu hapo kidogo.
Lakini pia tutakuja kutazama taarifa nyingine.
Mm.
Wanaume bwana ambao wanasumbuliwa na ugonjwa wa mabusha
Okay.
wamegoma wao kutibiwa na wanawake, wanasema bora wafe.
Bora afe.
Wamegoma kutibiwa na manesi wa kike.
Na sisi wanawake tuache kuzalishwa na wa kiume, tumegoma.
Sasa ikiwa hivyo, ndugu zanguni, mtu mpaka anasema bora ufe, anaogopa kushikwashikwa na mwanamke ambaye sio mke wake.
Na sisi sasa ukitaka
Alafu cha ajabu unakuta mzee mzima anashikwa na binti.
binti labda miaka 30, yeye ana miaka 60 70.
Ndio na taaluma hiyo sasa, atafanyaje? Na mara nyingi huwa watu madaktari, manesi, yani ukimkuta nesi au daktari ambao anatoa siri ya mgonjwa, huyo hajui maadili ya kazi yake.
Nesi labda hajaumwa. Mm. Mm. Dakika ya kazi yake ndio.
Wengi huwa wanapiga kimya tu.
Unapiga kimya na mgonjwa.
Ni siri ya kwako nesi na mgonjwa, au daktari na mgonjwa.
Mm.
Yaani mpaka pale mgonjwa atakapokupa ruhusa, bwana unaweza ukasema, au mgonjwa mwenyewe akasema.
Au ukasema kwa sababu labda ukasema kumweka yule mtu labda kwa mfano anahitaji msaada, si ndio? Labda aseme bwana, mgonjwa wangu ni kweli alikuja hapa ana ugonjwa huu, lakini mpaka yeye akuruhusu kwanza mwenyewe kwamba ni kweli kutokana na hii stage hii niliyofikia, labda nahitaji pesa nyingi ya kwa ajili ya kujiuguza, na hii pesa mimi sina.
Kweli, ana ugonjwa huu akuruhusu ya.
Kwa hiyo itakuwa ni vizuri mimi nikianza kuomba msaada kwa watu, wakija kukwambia ni kweli mimi naumwa ugonjwa huu, wape vithibitisho kuwa ile alikuja siku fulani na kweli nilimpima na nikamkuta na ugonjwa huu. Hiyo itakuwa ni katika kwenye nia nzuri.
Hiyo inanikumbusha moja kati ya rafiki yangu.
Mm.
Yeye mwanzoni wakati anaenda hospitali kupata huduma, akakutwa anasumbuliwa na ugonjwa fulani hivi, yalikuwa ni magonjwa ya zinaa.
Mm. Mm. Okay.
Sasa magonjwa yale ya zinaa, Kutibiwa kwake kaambiwa inabidi achomwe sindano, itamponyesha mapema kuliko kunywa vidonge.
Mm. Ni kweli.
Aliyekuwa anamtibia ni daktari wa kike ambaye alikuwa anatakiwa kumchoma sindano. Jamaa akwambia mwanzoni aliona aibu. Kwa hiyo hata wakati anaambiwa bwana vua nguo tukuchome sindano, akavaa kama mlegezo tukashusha kidogo.
Sindano. Ah.
Akwambia lakini uchungu wa ile sindano suruali iliacheka shuka chini. Tutarudi baada ya mapumziko mafupi kuendelea na Top Morning Power, na itakuwa ni wakati wa yale ambayo yamejiri.
Kila siku, kila wakati, angalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Yawezekana umetumia sabuni nyingi bila matokeo yote, lakini kama hujawahi kutumia sabuni za Zoazoa, hujawahi kuoga wewe. Sikiliza nikwambie, katika kulinda ngozi yako unahitaji sabuni za asili zitakazofanya ngozi yako kuwa kwenye muonekano mzuri bila kuwa na matatizo yote ya ngozi. Ndiyo maana Grace Product wamekuletea sabuni hizi za asili, yani Grace Zoazoa Manjano Soap, Grace Zoazoa Aloe Vera Soap na Grace Zoazoa Honey Soap. Uzuri wa sabuni hizi zitafanya ngozi yako kubaki kwenye ulinzi imara dhidi ya magonjwa nyemelezi ya ngozi. Lakini pia kwa wewe mwenye matatizo yote ya ngozi, sabuni hizi ndio suluhisho.
Binafsi nimeanza kutumia sabuni ya Zoazoa, ndo niliyoanza nayo, ambayo inazalishwa na Grace Products.
Imeleta majibu mazuri.
Usijiulize jinsi ya kuzipata, kwa sababu kila duka la vipodozi na duka la mangimangi lililopo karibu yako hizi sabuni zimetapakaa. Au fika katika ofisi za Grace zilizopo Segerea Mwisho ujipatie bidhaa hizi zote kwa urahisi. Kwa ushauri zaidi au mawasiliano, wapigie simu namba zifuatazo: 0782805777 na 0758999993. Ipende ngozi yako kwa kutumia bidhaa bora za asili kutoka Grace Product.
Kama unavyoniona mimi ngozi yangu sijachubuka. Nini niko vizuri.
Zoazoa is the way to go. Zoazoa is the way to go.
Sasa ndio nini wewe? Sina meno hii. Ndio kinachokukimbiza ndani, unatoka ndani spidi mpaka huko nje kwa ajili ya dawa meno.
Sasa huyo nimeiba. Eh?
Ah. Yaani mimi nilikuwa na mtu wa maana.
Mimi bwana kaja kula hii.
Baba unaniaibisha bwana, mambo gani haya? Twende bwana.
Zoa bwana, ni kuzoa full tanki mwanangu na mkewe ndani. Inapatikana kwenye maduka yote Tanzania. Nchi nzima inapatikana. Dawa ya zoa ya meno ni strong teeth. Nikapigie nyuma mie.
Kwa usafi wa kinywa na ubora wa meno yako, tumia Zoazoa ya meno. Inapatikana kwenye maduka yote kwa bei nafuu.
Zoazoa is the way to go.
Grace Zoazoa Manjano Soap ni sabuni ya asili, huondoa miwasho, harara, fungus, mapunye, vibarango, utangotango na matatizo mengi ya ngozi. Zoazoa Manjano Soap ina povu jingi na haichagui maji. Pia hulainisha ngozi na kuifanya kuwa laini wakati wote.
Jipatie Zoazoa Manjano Soap kutoka Grace Products Limited. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0782805777 au 0758999993. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube kama Grace Vipodozi na Instagram official_grace_products.
Is the way to go.
Asante kwa kutuchagua, asante kwa kutuamini. Nasi tuna jukumu la kukufikisha kilele cha mafanikio. Lila, sisi ni Top Plus TV, kilele cha mafanikio. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kutuamini. Nasi tuna jukumu la kukufikisha kilele cha mafanikio. Lila, sisi ni Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Karibu tena popote pale ulipo ambapo unaitazama Top TV kupitia vyanzo mbalimbali. Nazungumzia kama una kingamuzi cha Azam unatazama kwenye Others Channel, channel namba 7, Continental Decoder channel namba 29, Star Times namba 116 kwenye TV Cables popote pale ulipo nchini Tanzania, Zanzibar kupitia ZMUX Decoder na Zanzibar Cable unatutazama kwa uzuri pia, bila kusahau kwenye mitandao yetu ya kijamii tunapatikana huko kama Top Plus Tanzania. Tufollow YouTube pale, tucheck pia, tuko mubashara hivi sasa. Na asante sana kwa wewe ambaye bado unaendelea kuitazama Top Morning Power. Tuko katika sehemu ya pili ya yale ambayo yamejiri kutoka chumba cha habari, lakini pia na habari nyingine ambazo zimeandikwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hakikisha unatumia dawa ya meno ya Zoa Zoa, ndo habari ya mjini, kwa ajili ya kusafisha kinywa chako. Zoa Zoa ya meno ndo habari ya mjini, popote pale ulipo. Pia inapatikana kwa bei nafuu kabisa. Fika kwenye duka lolote lililopo karibu yako. Zoa Zoa ya meno hii utapata ya mtu mzima, lakini pia utapata ya mtoto mdogo. Mtoto mdogo basi atumie ya mtoto mdogo, na mtu mzima atumie ile Zoa Zoa ya meno ya mtu mzima. Ukitumia Zoa Zoa ya meno, hakika utaepukana au hutopata kabisa shida yoyote ile ya matatizo ya meno na kinywa. Kwa hiyo hakikisha kinywa chako kinakuzidi kuwa salama, lakini kinakuwa safi kwa kutumia Zoa Zoa ya meno. Imefika ni saa 2 hivi sasa na dakika 22. Ofisi ya Grace iko wazi pale Segerea mwisho, karibu kabisa na kituo cha daladala, kwenye geti ambapo magari yanatokea. Tazama mbele utaona kuna jengo kubwa, ghorofa namba 1. Ofisi ya Grace inapatikana pale. Ofisi iko wazi kuanzia siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi, kasoro siku ya Jumapili tu, saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 3 mpaka saa 2 kamili usiku. Lakini pia watembelee kwenye mitandao ya kijamii, kwenye TikTok, kwenye Instagram, kwenye Facebook pamoja na YouTube kwa jina la Grace Vipodozi. Niko na Arafa Msuya na ndiye ambaye atatusongeshea yale ambayo yamejiri kutoka chumba cha habari. Karibu.
Na tuanze moja kwa moja na iliyojiri kutoka mkoani Arusha, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amesema serikali ipo kwenye mchakato kufanyia mapitio sheria namba 11 ya kupinga na kupambana na rushwa ili iendane na wakati uliopo. Twende tukamsikilize Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokea huko mkoani Arusha.
Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya kupambana na rushwa Afrika katika ukumbi wa mikutano wa AICC jijini Arusha, Dr. Samia amesema Tanzania ilitunga sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 mwaka 2007, sheria ambayo moja kwa moja ndiyo imesababisha kuwepo kwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa na kujumuisha kwa makosa ya rushwa yanayotajwa katika mkataba wa Umoja wa Mataifa dhidi ya rushwa.
Kufuatia uamuzi wa Umoja wa Afrika wa mwezi Julai 2017 kuifanya siku ya tarehe 11 Julai Kwa siku ya maadhimisho ya kupiga vita rushwa. Tanzania tumekuwa tukifanya hivyo. Tanzania ilitunga sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 mwaka 2007. Sheria hii ndio iliyoanzisha taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, yani TAKUKURU, na kujumuisha pia makosa ya rushwa yanayotajwa katika mkataba wa Umoja wa Mataifa dhidi ya rushwa, yani United Nations Convention Against Corruption, UNCAC, mwaka 2003, na hivi sasa tumo katika mchakato wa kuifanyia mapitio sheria hiyo namba 11 ili iendane na wakati tulionao. Aidha, Tanzania imetunga sheria na kufanya maboresho ya sheria nyingine zinazoharamisha au kutumika pia kukubaliana na vitendo vya rushwa nchini katika sekta na maeneo mbalimbali, ambazo ni pamoja na sheria ya uhujumu uchumi, Economic Organized Crime Control Act ya mwaka 1984 iliyorekebishwa mwaka 2016, sheria ya fedha za umma sura namba 348, sheria ya kudhibiti fedha haramu ya mwaka 2006, sheria ya mashtaka ya mwaka 2007, sheria ya ukaguzi wa fedha za serikali ya mwaka 2008, sheria ya kudhibiti matumizi ya fedha wakati wa uchaguzi ya mwaka 2010, sheria ya manunuzi ya umma ya mwaka 2011, sheria ya kuwalinda watoa taarifa na mashahidi ya mwaka 2015 na sheria ya upatikanaji wa taarifa ya mwaka 2016.
Sanjari na hayo, Mheshimiwa Samia amesema Tanzania ina makubaliano ya ushirikiano na nchi moja moja, pia ni mwanachama jumuiya na mashirika ya kikanda kitaifa katika swala zima la kupambana na rushwa.
Kwa upande mwingine, Tanzania ina makubaliano ya ushirikiano na nchi moja moja, bilateral arrangements, na ni mwanachama wa jumuiya na mashirika ya kikanda na kimataifa ya kuzuia na kupambana na rushwa. Baadhi ya mashirika hayo ni African Association for Anti-Corruption Agencies, International Association of Anti-Corruption Authorities, Association of Anti-Corruption Agencies in Commonwealth Africa. Mengine ni Asset Recovery Interagency Network for Southern Africa, Asset Recovery Interagency for Eastern Africa.
Umetoka kuitazama taarifa hiyo kutoka huko mkoani Arusha, na sasa tukirejea hapa Dar es Salaam, mbunge wa jimbo la Segerea Mheshimiwa Bonnah Kamoli ameahidi kuendelea kuboresha miundombinu katika jimbo hilo, ikiwemo kuzifanyia ukarabati barabara zilizojengwa katika kiwango cha changarawe kwa kuhakikisha zinajengwa kwa kiwango cha lami. Tukamsikilize mbunge wa jimbo la Segerea kutoka hapa mkoani Dar es Salaam.
Mheshimiwa Bonnah amezungumza hayo wakati akikagua miradi ya miundombinu katika jimbo la Segerea na kusema kuwa ifikapo mwaka 2025 ana uhakika kuwa wananchi wa jimbo hilo watapita katika barabara za kiwango cha lami.
Katika jimbo letu la Segerea wilaya ya Ilala tumejipanga ni kwamba hatuhitaji tena barabara za changarawe. Hizi pesa kama zingekuwa zimeletwa kujenga barabara ya changarawe, basi ingejengwa barabara kutoka hapa mpaka mwisho. Lakini kwa sababu tunahitaji barabara za lami, ndio maana imekuja imejengwa barabara ya mita 400. Na tumejipanga jimbo la Segerea kwamba tunataka tufungue barabara zote kwa lami. Lengo letu kufikia 2025 kama tulivyoagizwa na Chama cha Mapinduzi ambao ndio wanasimamia ilani, ni kuhakikisha barabara zote zinafunguka, wananchi wanapita vizuri kwa usalama, kutengeneza mazingira rafiki kwa wananchi wetu.
Naye naibu meya wa jiji ya Dar es Salaam Mheshimiwa Ojambi Masaburi akatoa pongezi kwa viongozi wa jimbo hilo kwa mshikamano wao katika kuleta maendeleo.
Kwa mimi ndugu zangu watu wa Segerea na wapongezeni sana, mmepata mbunge mahiri, mmepata madiwani mahiri, lakini tumempata rais shujaa na shupavu ambaye amesema kazi itaendelea kwenye kipindi chote ambacho yeye ameshika kijiti tangu hayati Dr. Magufuli alipotangulia kwake. Barabara hii kama alivyotangulia kusema diwani, inajengwa kwa fedha za serikali, ambaye serikali kwenye jimbo inawakilishwa na ndugu Bonnah Kamoli.
Saidi Side ni mwenyekiti wa wilaya ya Ilala. Hapa anatoa shukurani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwajali wananchi.
Nichukue fursa hii kutoa salamu zangu za pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ndiye mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, namna anavyoweza kuisaidia wilaya yetu katika sekta mbalimbali, sekta ya elimu, sekta ya miundombinu kama hii barabara na sekta zingine zote.
Kwa upande mwingine, ofisi ya TARURA wilaya ya Ilala imewakilishwa na mhandisi Reginald Mshanda. Kwa ujumla, anazungumzia maendeleo ya miradi hiyo.
Maendeleo so far tumeona mkandarasi ana spidi, anajitahidi kutimiza majukumu yake, na sisi tutajitahidi kumsimamia muda wote. Ikitokea changamoto tunaibeba, tunapata way forward ili tuweze kumhakikishia mwananchi anapata huduma iliyotarajiwa kwa muda uliowekwa.
Miradi hiyo iliyokaguliwa ni ujenzi wa daraja la mtaa wa Kibaga lililogharimu zaidi ya milioni 600, barabara kiwango cha lami kata ya Kinyerezi, Kisukuru na Bonyokwa, na barabara ya maji chumvi Migombani.
Umetoka kutazama taarifa hiyo kutoka hapa mkoani Dar es Salaam, na tukiendelea kusalia hapa hapa jijini Dar es Salaam, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ameitaka bodi mpya ya Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri wa Ardhini LATRA kushirikiana na wadau mbalimbali katika sekta ya usafirishaji ili kuimarisha mahusiano katika sekta hiyo. Tuende tukamtazame Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa kutoka hapa jijini Dar es Salaam.
Muhimu kuwa na vikao vya wadau. Hii sekta ina wadau wengi na ina wadau ambao wana changamoto nyingi sana. Kuna watu wa mabasi, sijui kuna watu wa magari makubwa, wana changamoto nyingi. Sasa tuwaite, tuwasikilize, naamini tukiwasikiliza kero zao nyingine ni ndogo sana, zinaweza kumalizika mara moja, lakini kama hatuwaiti then ndio hapo problem zinaanza. Mara unasikia kuna mgomo, mara kunasikia kumbe jambo dogo tu. Ukitengeneza wafanyakazi wazuri, ndio wewe unakuwa bosi. Kuna mambo mawili yatatokea, either utakuwa dead boss au utakuwa good boss, is up to you. Ukiwatengeneza vizuri utakuwa bosi mzuri, ukiwatengeneza vibaya utakuwa ni dead boss, upo upo tu, kila mtu akikuona anakudharau. Na waomba na kila baada ya miezi miwili tufanye mapitio, tufanye review, tuone je, kitu gani kimepatikana, changamoto ni nini, faida ni nini, tufanye analysis hizo, halafu tuendelee kutoa na elimu. Tunafanya uchambuzi, tunaita wadau wote, halafu tunaendelea kutoa elimu.
Ni taarifa hiyo tumetoka kuitazama na umetoka kumtazama hapo Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Makame Mbarawa.
Na uchukuzi ndio.
Sawa, baada ya kutoka Dar es Salaam tunaelekea wapi hivi sasa?
Tuhitimishe kutoka Geita, ambayo katika hali isiyokuwa ya kawaida, baadhi ya wanawake wa mtaa wa Ibolelo, halmashauri ya mji wa Geita, wameandamana hadi nyumbani kwa mzee Robinson kwa kile ambacho amedai mtoto wa kike amekuwa na tabia ya kutesa mdogo wake, swala ambalo limeendelea kuwachukiza na wafanye uamuzi huo. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wanawake hao wamedai mtoto huyo ambaye jina limehifadhiwa amekuwa akipitia dhoruba kutokana na mama yake kufariki, hali ambayo imepelekea kutokupewa chakula na dada yake aitwaye Anastasia Robinson. Amedai kutokana na kushindwa kupatiwa chakula, hali hiyo imesababisha afya ya mtoto huyo kuzorota na bado amekuwa akipokea kipigo mara kwa mara na kufanyishwa kazi nzito bila kujali mtoto ana hali gani ya kiafya. Kwa upande wake, mtuhumiwa wa tukio hilo Anastasia Robinson amekana tuhuma za kumnyanyasa na kutokumpa chakula mtoto huyo. Imagine mdogo wako huyo.
Yani kwa picha hiyo ambayo nimeiona mimi pia ni mtoto ambaye akisema alikuwa mnyanyasi pia unashangaa kwa sababu hali alionayo sio nzuri, sio nzuri.
Inaweza ikawa sio nzuri, sio nzuri kabisa.
Ulishawahi kushuhudia kuna baadhi ya picha Zimeshawahi kupigwa na kwenye mitandao zipo pia, wale watoto kutoka mataifa ya Sudani huku Somalia ambao wamepata yale majanga ya kinjaa yale, kuna njaa yani.
Mm. Afghanistan. Mm.
Ukiona picha zao jinsi zilivyo, picha hiyo unafananisha na huyu mtoto ambao nimeiona hivi sasa kutoka Geita.
Huwezi kukaa kwamba huyu mtu tukawasikilize kutoka huko Geita, alafu tutakuja kuongelea kwa upana.
Alivyoachiwa huyo binti mmoja akaelewa watoto akiwa kama dada, akawageuza manyanyaso. Yaani mtoto anapigwa, anachomwa moto. Mpaka wananchi sasa, wakina mama kama kina mama tulioguswa na uchungu, tulifikia steji ya kuumia kinafsini, yani moyoni mwetu. Anaachiwa chakula, yeye anapatia mwanae, huyo mtoto anashindishwa na njaa. Hao watoto wako wawili ambao walioachwa na marehemu.
Kwa kweli tukio hili linatusikitisha wakina mama, ni tukio la ajabu. Mama wa huyu mtoto ashafariki, ila baba wa huyu mtoto anayeteswa yupo kabisa na mke wake kabisa, wanakula bata. Sasa jamani, sisi kama sisi, huyu mama huyu binti huyu ni mdogo wake kabisa, ni kupigwa, ni kichapo. Mkimwangalia tumboni mtoto kama vile anakwashakoo, mtoto amejaa vidonda, amejaa kuchapwa. Jamani, mtusaidie.
Namlea tu kawaida, labda ukute tu naye afya yake ndio ya hivyo.
Hamkaga.
Ndiyo, wengine wana afya nzuri, yeye tu peke yake ndio yuko hivyo. Baba alishawahi wakamletea dawa, wakamwambia tu kwamba ana minyoo, lakini kuanzia jana ndo alianza kuchanganya tena hiyo hali, akila anatapika. Nilikuwa nimejua, nilijua tu labda ni hali ya hewa.
Ni kweli baadhi ya wananchi, ilikuwa ni mwezi wa 5, walileta taarifa kwenye ofisi ya mtendaji. Ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 5. Na tukamhitaji huyu anayempiga mtoto, mtendaji akamhitaji, mimi sikuwepo. Akaletwa kwenye ofisi ya mtendaji na akahojiwa na akapewa adhabu ya viboko viwili. Na baada ya pale akaambiwa mtoto akakae salama salimini. Na leo baada ya kusikia taarifa hizi nimeshangaa sana kwamba mchezo wa kupigwa huyu mtoto bado unaendelea.
Kwa hiyo picha niliyoiona nimeisha,
Aisee, ni jambo moja la kusikitisha, lakini sio zuri.
sio nzuri kabisa.
Sio zuri kabisa, na tuhuma hizo kama ikiwa ndivyo, basi pia mwanadada huyo namshangaa kwa sababu hana huruma kabisa.
Mm.
Ujue kuna wakati wanasema angekuwa mwanamke, mwanaume, wanasemaga kwamba wanaume ujue, yani hajui huo uchungu wa mtoto, lakini mwanamke akifanya pia ulimwengu unamshangaa zaidi kwa sababu watu hawajategemea iwe hivyo.
Mm. Mm. Hajui uchungu ule wa mtoto. Mm. Mm.
Yaani hawajategemea iwe hivyo.
Haujategemea hivyo.
Ni kama ambavyo nilikuwa nakuelezea, yani zile picha ambazo nilikuwa naziona kwenye mitandao za mataifa kama ya Somalia huko Ethiopia, ambapo unakuta kuna baa la njaa, kuna picha ambazo zikopo zinatembea na unakuta mtoto yuko design ile, ukimwangalia kana na utapia mlo kwa sababu mbavu zinaonekana, yaani mtoto hana nyama.
Kwa picha nilizoziona za mtoto. Mm. Baa la njaa. Mm. Kama na utapia mlo, unajua mbavu za, yaani mtoto unaweza ukahesabu zile mbavu zilizokuwepo bavuni mwake jinsi alivyo amepauka. Yaani kiasi kwamba wewe kama ni mzazi na una mtoto, ukimwona mtoto kama yule ndo ashumu kama ndo angekuwa ni mtoto wako. Kuna hali fulani inakupita, yani unakuwa unajua kuna ile fulani unakuwa baridi.
Wanasema unapigwa ganzi, kama umepigwa ganzi.
Kama kashoti fulani hivi kanakuwa kamekuingia. Ndo hali iliyonipata baada ya kumuona yule mtoto. Yaani kwa kweli inasikitisha.
No.
Wazazi au ndugu tunaolelea watoto ambao sio wa kwetu, tuwe na utu
Wanakwambia mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako.
kama wa kwako. Ashumu au huyo mtoto angekuwa ni wa kwako anafanyiwa hivyo, ungejisikiaje?
Ingekuwaje yani?
Na huyo mdada mimi sidhani kama ana uwezo wa kukaa na kati vithibitisho vipo mpaka majirani, maana naona pale majirani ndio wametoka pale kwenda kumuibua kwamba mdada anafanya hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Ndio hivyo sasa, kukaa na majirani wengi kwa kuona kuna mambo yanaendelea sivyo, lazima watakufuata.
Wewe unamfungiaje mtoto ndani? Yaani ana haki ile ya kuonana na wenzake, kucheza na wenzake, umemfungia ndani tu, akili yake inabaki akili mgando, alafu ni mtu mzima, unafanya vitu ambavyo kwenye jamii havitakiwi.
Alafu anamfanyisha kazi. Mhm. Anafanya kazi na apewe chakula. Mhm. Mhm.
Ni kitendo kibaya kabisa kutoka huko mkoani Geita.
Mhm.
Na ni taarifa kutoka huko.
Mhm.
Bila shaka ndo tumehitimisha nayo.
Ndo tumehitimisha nayo kutoka huko mkoani Geita.
Tumehitimisha nayo kutoka huko, na sasa tutazame yale ambayo yameandikwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii.
Mhm.
Nilikwambia bwana, moja kati ya taarifa ni kuhusiana na kile ambacho kimeripotiwa toka jana kutoka kule visiwani Zanzibar kwamba mwanaume ukitaka kusuka basi lazima upate kibali, na kibali hicho utakuwa unatozwa shilingi milioni 1.
Mhm. Mhm. Okay.
Sasa mwenzangu na mimi haujiwezi, huna kazi yoyote, milioni 1 uipoteze kwa ajili ya kusuka.
Wakati milioni 1.
Unakuta mtoto hajaenda shuleni kwa sababu ya baba amesuka nywele za milioni 1.
Mhm.
Serikali ya Zanzibar imesema askari wake wameanza kukamata wanaume wote wanaosuka nywele kama za wasichana wakiwa Zanzibar bila kibali maalum, na kusema iwapo mwanaume anataka kuwa na kibali cha kusuka anatakiwa kulipa shilingi milioni 1.
Mhm. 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 Okay. Mhm. Okay.
Katibu mtendaji Baraza la Sanaa, Sensa ya Filamu na Utamaduni Zanzibar, Dr.
Mhm. Mhm.
Omar Adam amesema hayo jana kwenye
Mhm.
jana asubuhi kupitia chombo cha habari cha ZBC wakati akieleza mambo mbalimbali yanayohusu sekta ya sanaa na filamu na namna wanavyosimamia mila, desturi na utamaduni wa Zanzibar.
Mhm. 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 Ziba.
Amenukuliwa akisema askari wanakamata wanaume wote wanaosuka nywele kama za wasichana.
Mhm. Okay.
Baraza la Sanaa hatupendelei hilo, na kuna kibali maalum cha kusuka nywele ambacho ni milioni 1, na tumeweka bei hiyo ili kuwakomoa. Sasa utachagua mwenyewe utoe milioni usuke au ununue kiwembe chako unyoe.
Cha 100. Kiwembe si 100 kile?
Kwa hiyo bwana, kwa mujibu wa kauli hii, kibali hiko kimewekwa maalum kabisa kuwakomoa watu.
Mm. Eh,
Wenye uwezo watasuka.
wenye uwezo watasuka. Kuna mtu mwingine milioni 1 kwake sio kitu. Yaani si kitu. Anaweza akatumia kama ni matumizi yake ya siku moja. Kwa hiyo kuto kusuka ambayo msuko anakaa nao mwezi si kwake si kitu.
Na kiuhalisia wengi ambao wanasuka mara nyingi wasanii, yani wanasanaa, wanasanaa kama sio kwenye movie sana sana kwenye
Mm. Ni wasanii, vioo vya jamii. Mm. Kwenye kuimba,
unakuta huku, lakini pia kuna wale ambao wana mitindo tu, yani kuna wengine unakuta wachekeshaji wanapenda staili hizo.
wana mitindo, mwingine wachekeshaji,
Kwa hiyo ni moja kati ya agizo kutoka Zanzibar.
yeye kusuka. Kwa mtu mwingine kwa mfano, mimi nimetoka huku Tanzania bara, naenda Zanzibar, mimi ni msanii, naenda kwa ajili ya show, nimesuka. Kwa hiyo nikifika pale nitalipa. Show ni ya siku moja.
Nasema wanaume wote wanaoingia ngoja tusome vizuri hapo.
Mhm.
Kibali hapo, mwanaume atataka kuwa na kibali cha kusuka. Ngoja anasema hayo wakati akielezea okay kwamba askari watawakamata wanaume wote wanaosuka nywele za wasichana.
Mm. Kwa hiyo haimaanishi umeenda kwa show ya siku moja.
Sijajua kwa wale ambao wanafika. Yaani we mgeni umeenda Zanzibar na umeenda kule kwa shughuli zako ziwe zozote zile, ila umetoka Tanzania bara huku umesuka au sehemu yoyote umesuka.
Mm. Mm. Au umetoka sehemu yoyote nyingine. Mm.
Kwa hiyo ila bila shaka itakuwa hamna shida kwa yule ambaye labda nilikuwa nimesuka, ila nilivyosikia agizo hilo nikaamua nifumue nywele zako tuzibaki
Okay. Washa.
ndefu.
Lakini kwa sheria ya unajua Zanzibar asilimia kama 90 ni ya Waislamu.
Unasuka
Ehe. Na sheria ya Kiislamu hauruhusiwi mwanamke kusuka unajifananisha na mwanamke.
Okay.
Ehe, ndio nahisi wameegamia kwenye upande huo. Ndio maana hapa akasema hivi, Zanzibar ili kulinda mila, siha, desturi za utamaduni wa Zanzibari. Na ukiangalia Zanzibari 90% ni ya Waislamu.
Haya ni Waislamu ya.
Na Waislamu taratibu zao na sheria na dini hauruhusiwi, yani imeonywa ole wao, yani ole wake mwanamume anayejifananisha na mwanamke.
Na mwanamke.
Ama kujifananisha ni pamoja na haya mapambo.
Na siku hizi nimeona imeenda mbali zaidi, kuna wengine wanapaka rangi sasa hivi.
Hadi wengine wanapaka rangi kucha.
Unakuta tena yeye kapaka kila kidole labda na rangi yake. Yaani unakuta mwanaume kabisa kapaka, na vibaya zaidi unakuta ni hawa watu ambao wanafuatiliwa.
Ehe. Na unakuta mtu mwingine akiona yule mtu anampenda, anafanya.
Anafanya hivyo na yeye anafanya na hivyo. Kwa hiyo wanasanaa kiujumla huwa ni kioo kwa kweli kwenye jamii na watu wengi wanawatazama.
Anafanya. Ukifanya kitu fanya kama kitakuwa na impact gani, ni positive au ni negative. Kama kitakuwa na positive fanya, kama kitakuwa kina negative, yani kinaleta mkanganyiko katika jamii, usikifanye. Ni bora usifanye, kwa sababu kuna watu wengi zaidi ya watu milioni 61 wa Tanzania wanakutizama wewe.
Lakini pia kile ambacho kilizungumzwa jana kuhusiana kilichozungumzwa jana na jana huko Zanzibar ni kupiga marufuku mtindo wa wanawake kulowesha kwenye maji nguo walizovaa na kisha kucheza nazo mziki kama ambavyo imekuwa ikifanyika kwenye baadhi ya sherehe ama mikusanyiko.
Okay.
Amenukuliwa katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa, Sensa ya Filamu na Utamaduni Zanzibar, Dr. Omar Adam amesema Zanzibar kwa siku moja huwa kuna shughuli 50 hadi 100.
Siku moja. Siku.
Hatuwezi kuzuia hilo. Hatujapiga marufuku kupiga muziki, bali kupiga muziki kwa sauti iliyopitiliza na kucheza muziki kwa mitindo isiyofaa na inayopingana na desturi za Zanzibar, hasa huu mtindo wa kina dada kucheza kwa kulowesha nguo maji ni marufuku na askari wana ruhusa ya kuwakamata. Sasa huku Tanzania bara tumezoea kanga ndembe ndembe wanaita.
Sasa sijui kule wenzetu wanahitaji.
Unakuta kanga imeloweshwa na maji, basi unakuta mwanadada anatikisa maungo yake.
Kitu ambacho
Kitu ambacho kule Zanzibar pia imepigwa marufuku kwa sababu ni kitendo ambacho kinaonekana kwamba ni cha upotoshaji wa maadili.
hakina staha kwenye jamii.
Lakini pia niliona moja ya kitu ambacho alipiga marufuku ni kuhusiana na kupiga muziki kwenye zile fukwe zote za Zanzibar.
Kwenye zile fuko.
Unakuta ufukweni kuna mdundo umeachiliwa pale, watu wanajiachia huku wanapigwa na upepo wa bahari.
Okay. Watu wako busy. Na
Sasa nikimnukuu pia Omar Adam amesema tumepiga marufuku upigaji wa muziki kwenye fukwe za Zanzibar kwa sababu kuna vuruga taratibu za Kizanzibari. Pia tumepiga marufuku kupiga muziki kwa sauti kubwa na kutumia muziki muda wa saa 6 usiku ili kuzingatia mahitaji ya watu wengine kama watoto, wazee, walimu, wanafunzi na watu ambao hawasikii, hawahusiki, kumradhi, ni wahusiki.
Okay. Okay. Okay.
Hivyo ndivyo ambavyo amenukuliwa Dr. Omar Adam. Huyu ni katibu mtendaji Baraza la Sanaa, Sensa ya Filamu na Utamaduni kule visiwani Zanzibar. Kwa hiyo hayo ni makatazo ambayo yameendelea pale visiwani Zanzibar, na wameendelea kusimamia hilo kwa sababu ya kuhakikisha maadili yananyoka au yanabaki katika msimamo wake.
Zanzibar. Yananyooka.
Kutoka ukurasa wa Jamii Forums, habari kutoka Tanga. Wenye mabusha wakataa kutibiwa na wataalamu wa kike, wadai bora wafe.
Takufa kweli?
Kauli hiyo imetolewa na baadhi ya wazee wenye tatizo wilayani Pangani, ambapo wamemwomba mkuu wa wilaya Zainab Abdallah kuangalia uwezekano wa kubadilishiwa watoa huduma za afya wawe wanaume.
Okay. Okay. Kama hawapo,
Wafe, wanakufa kwa sababu hawataki kuhudumiwa na wanawake.
yaani wanakufa. Stereotyping ambayo zipo.
Akizungumza kwa niaba ya wenzake, mmoja kati ya wazee hao amesema licha ya serikali kutoa matibabu, wengi wao wamekuwa wakitoroka hospitali muda wa upasuaji kutokana na kuandaliwa na watoa huduma wa kike, huku wengine wakiwa wadogo kiumri.
Okay. Okay.
Yani unakuta binti yake anamshikashika. DC Zainabu amemuomba mganga mkuu wa wilaya kufanyia kazi malalamiko ya wazee hao kwa kuzingatia maadili na miiko katika utoaji wa huduma za afya.
Okay.
Bwana, hao wana shida kweli
Ah, ukiwa na shida uchagui.
eh?
Ukiwa na shida huchagui. Sijasema kwamba ni kitu kibaya
Sasa ikiwa hivyo, mwisho wa siku na wanawake pia ataanza kulalamika wasizalishwe na wanaume.
na wanaume, kitu ambacho hakiwezekani. Wewe umefika pale huko katika hali mbaya, stage mbaya, uanze kuchagua simtaki.
Na mbaya eti uanze kuchagua mwanamke mwanaume simtaki. Ai, itakuwaje hiyo?
Ndio nasema hivi, ndio maana hizo ni dhana ambazo ziko kwenye kichwa chao kwamba wao wanadhalilishwa, kitu ambacho ni wao wanatakiwa wapewe matibabu, kitu ambacho ni si, yani ni matibabu kama matibabu mengine yanayopewa. Yaani ndio maana hivi hajaumwa. Ukifikia hatua ya kuumwa huchagui daktari. Daktari atakaye kuja wewe ni mzoefu kwako, twende. Ili mradi tu utetee maisha yako uweze kupona. Mimi nahisi kitu kama hicho. Ingawa pia nao wenyewe pia wanajiweka katika hali nzuri, mwenyewe ni mtu mzima, hataki kudhalilishwa tena. Yes.
Yaani anamuona binti yake ndo alikuja kumtibia pale.
Lazima kule mwenyewe atajisikia kidogo.
Babu funua tuone.
Ndio ulipofikia sasa.
Kwa sababu mwisho wa siku wanakuambia bana, kwenye kutibiwa yani hakuhitaji ile shai, kwa sababu daktari anafanya kulingana na professional yake.
Kwenye professional yake.
Aikwambia inama unainama, aikwambia funua unafunua.
Unainama.
Ukitaka kulingalinga na kuacha, naendelea na watu wengine ambao wanahitaji huduma yako.
Na watu wengine huduma.
Kutoka kule nchini Kenya, jeshi la polisi limeweka zuio la kufanyika kwa maandamano yaliyopangwa na muungano wa upinzani wa Azimio la Umoja One ambao wanapinga serikali wakidai gharama za maisha zimepanda. Tamko la polisi limesema maombi ya maandamano hayo yaliyopangwa kufanyika yalikuwa yamepangwa kufanyika hii leo
Okay.
tarehe 12 2023 hayajawasilishwa rasmi na kiongozi wa Azimio, yani Raila Odinga. Hivyo yoyote atakayeshiriki atachukuliwa hatua. Odinga hajatoa tamko la kusitisha maandamano.
Okay.
Kwa hiyo hii leo bila shaka macho na masikio yatakuwa yakiangalizia angalizia kule wapi Kenya, kuona Raila Odinga atafanya yake au itakuwaje?
Ya Kenya. Je, na ukumbuke Jumatatu hii alipanda zake matatu kwa huku Dar es Salaam maarufu kama daradara, kuelekea kwenye mishemishe zake.
Nilimuona bana, yuko ametulia pale mwenyewe.
Iko busy kuna nyomi ya watu tu pale, yeye ametulia zake naye yuko zake kwenye matatu busy.
Sawa, tuhitimishe na habari za michezo na burudani.
Okay.
Tutazame gazeti la Mwana Sports limeandika nini hii leo. Mwana Sports wameandika nini?
Gazeti la Mwana Sport ikiwa leo ni siku ya Jumatano imeandika du Saido itakuwaje?
5. Kafanya nini tena?
Usajili mpya wamtingisha Mgunda. Halo.
Sawa.
Hii nahisi ni kutokana na wale unajua usajili imetikisa sana eneo lake.
Usajili uliosajiliwa, Kuna watu ambao wamesajiliwa ambao wanacheza kwenye lile eneo lake lile.
Eneo lake.
Lakini usishangae pia Saido zile takwimu zile zikamsaidia.
Akabadilishiwa.
Alafu pia Saido kwa jinsi ambavyo anacheza, kuna nafasi ambazo yani unaweza ukamhamisha bana, toka hapa nenda hapa.
Nenda hapa.
Sababu Saido hata muda mwingine unamwonaga pembeni pia anatokea sana.
Shangaa hata anatokea.
Yaani licha hapa kati hapa namba 10, lakini pembeni pia huku winga ya kulia huaga anatokea.
Shangaa kama midfielder.
Aha.
Gazeti hili limeandika sasa ni kitu baada ya kitu, Yanga ya mlisha yaliamsha da Mkude aitaka jezi ya Feitoto.
Namba 6.
Ile namba 6 wewe inachora chora sana ndio ya Mkude. Ni ya kwake? Ni ya kwake? Ni ya Mkude.
Atetesi tu ya.
Beki Mganda, mashine zote hadharani. Thank you 5 idadi ya wachezaji waliopewa mkono wa bye bye kutoka klabu ya Young Africa.
Mchezaji. Hadi sasa.
Na jana tukumbuke tu kwamba walishusha vyuma viwili Dar es Salaam Young Africa, huku wenzao wakielekea Uturuki, wao ndio wanafanya usajili sasa.
Huku kuna Gift Gigi ambaye ni mchezaji huyu ambaye anacheza nafasi ya beki.
Ya Gift Gigi beki, yes.
Lakini wakati huo pia wamemtambulisha kocha msaidizi kutoka Senegal.
Saidizi Senegal.
Kutoka Senegal bwana Ndawe.
Mous Ndau. Ndau kutoka profile pia inambeba sana.
Sawa. Inambeba Yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Cedric Kaze itakuwaje sasa?
Anaweza akaondoka au akawa benchi la ufundi kwa kitengo kingine. Labda hivyo anaweza
Kuna muda nilionaga walimpa ile, na alikuwa na nani hiyo pia, walimpa ile programu ya kusimamia timu za vijana.
chini ya timu ndio timu za vijana. Anaweza akapelekwa kwa sababu timu ya vijana ni halahala tia maji twende twende. Yaani wanaenda hawaendi. Kwa hiyo labda akienda kule labda anaweza kapush kidogo.
Sawa, tuitazame taarifa nyingine.
Taarifa nyingine, Simba FC yang'oa nanga kibabe.
Ndio.
Kumbuke jana Turuki, na nimeona leo alfajiri wameshaingia Muscat, Oman.
Turuki.
Wanapumzika, wana chill pale kidogo.
Wanachukua flight nyingine Uturuki.
Wanachukua flight nyingine, wanaenda zao Uturuki. Moja tu yashika dili la Rice Arsenal. Jana tukumbuke habari tuliyosomea ni wanasubiria tu mawakili wa the Gunners kudondosha wino kwa Declan Rice kutimba pale the Gunners.
Waamue hao.
Casemiro Fernandes ni kivumbi na jasho. Ni kivumbi gani? Pata nakala yako ya Mwana Sport kutaka kujua. Jumatano leo hii tutakuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Manchester United na Leeds United saa 12 jioni, jioni ya leo.
Jioni. Jioni ya leo.
21 idadi ya siku ambazo Simba watakita kambi pale nchini Uturuki.
Okay. Nikipita katika ukurasa wa Instagram wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania, wametoa taarifa hapa kwa umma dakika kama 38 zilizopita.
Okay.
Na wameandika klabu ya Kitayose iliyoko ligi daraja ya ligi kuu ya NBC,
Okay. Ligue 1. Okay.
iliyoko ligi kuu ya NBC na Fountain Gate inayocheza ligi ya Championship zimefungiwa kusajili wachezaji.
Okay.
Bana, huko ligi kuu ya NBC afu unazuiwa kusajili, na maana wale wachezaji wako uliotoa nako chini kama hujasajili wengine ndo hawa.
Kwa hiyo ulienda nao sasa.
Uamuzi huo umefanywa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu duniani FIFA baada ya kocha Ahmed El Faramawi Yusef Mustafa Solimani kushinda kesi za madai dhidi ya klabu hizo.
Okay.
Kocha huyo raia wa Misri ambaye alizifundisha timu hizo kwa nyakati tofauti aliifungua kesi FIFA akipinga kuvunjwa mikataba kinyume cha taratibu.
Okay.
Baada ya Soliman kushinda kesi, klabu hizo zitakiwa ziwe zimemlipa ndani ya siku 45 tangu uamuzi huo ulipotolewa, lakini hazikutelekeza hukumu hizo.
Okay.
Wakati FIFA imezifungia klabu hizo kufanya uhamisho wa wachezaji kimataifa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania zifungia kufanya uhamisho wa ndani. TFF inazikumbusha klabu kuheshimu mikataba ambayo zimeingia na wachezaji pamoja na makocha ili kuepuka adhabu mbalimbali ikiwemo kufungiwa kusajili.
Okay. Okay.
Bana, kama mlielewana mwanzo vizuri, yani inakuwaje mwishoni mnakuja kuharibu, alafu mkishaharibu hiyo mnaleta madhara makubwa sana katika taasisi.
Sasa tuseme
Kuna timu kadhaa pia zilishawahi kukumbwa na haya.
yes.
Hata Yanga pia iliripotiwa, kuna moja kati ya mwalimu wao pia aliwapeleka pia, na Yanga wenyewe wakakiri kwamba bwana, tumepewa ndiyo hiyo barua, lakini tumeambiwa tumepewa muda wa kulipa hizo fedha.
Okay. Sawa, sasa usisajili kama na wachezaji pungufu.
Kuwa na wachezaji pungufu sidhani, ila unaweza ukawa kwa wakati huo unahitaji uongeze nguvu ili ufike mbele. Kwa mfano, Kitayose anashiriki ligi ya NBC,
Ndo amepanda.
kakatazwa kusajili kimataifa, lakini pia na wachezaji wa ndani kafungiwa, alafu ndo amepanda.
Alafu ndo kumbuke amepanda.
Na wakati huo unakuta walikuwepo wamejiandaa kusajili wachezaji ili wawe vizuri, ndio unaingia pale ligi ya NBC, mechi ya kwanza unakula 5, unakula 6, unakuwa huna kisingizio chochote, maana mwisho wa siku wewe ndio ambaye umesababisha hayo.
Unafikiri anaweza kaimili? Yaani wewe kushuka kushuka kwenda kurudi tena kurudi huku chini. Rahisi sana.
Dakika 0 tu. Tukushukuru sana mtazamaji kuwa nasi kwa wakati wote huo. Kipindi hewani ni Top Morning Power. Tukutane tena kesho muda na wasaa kama huu ndani ya Top TV.
TV, kilele cha mafanikio. Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio. Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Ewe mzalendo, kwa ajili ya usafi, muonekano mzuri na mazingira bora ya kuvutia, bidhaa za Grace ndiyo suluhisho pekee. Bidhaa hizi za Grace ni kiboko ya magonjwa ya ngozi na matatizo.